Mimi naitwa Dr. Simon Chacha, ni mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma. Kuna mtoto ambaye hivi karibuni alituma picha yake kwenye mitandao, ndugu akiomba msaada kwa sababu ya kukosa uwezo wa kupata matibabu, akawa ameambiwa waende Bugando. Chukua jukumu la kumwagiza mganga mkuu wa wilaya ya Kasulu kufuatilia huyo mtoto ili apewe rufaa kuja hospitali ya mkoa, madaktari wamwangalie. Baada ya kuwa amemfuatilia alimpata, na tarehe 31 alilazwa hapa, akafanyiwa vipimo, akaonekana na tatizo kitaalamu tunaita hernia ya kitovu, upande wa kitovu kwenye tumbo, ambayo ilisababisha utumbo kuna tokea sehemu ambayo kilikuwa ina uwazi ambayo haikufunga kipindi amezaliwa, tokea akiwa mdogo alikuwa na hilo tatizo. Baada ya kufanyia vipimo, madaktari walimpangia kumfanyia operation, na jana tarehe 3 asubuhi amefanyiwa operation na ilienda vizuri. Ile sehemu amesha ilipea na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo napenda kujulisha umma kwamba kuna taarifa ambayo pia imetoka kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu mtoto alipoteza maisha. Si kweli. Huyo mtoto yupo hai na anaendelea na matibabu, na leo atamruhusu kuanza kufanya mazoezi ya kutembea, na akiendelea vizuri Jumatano tutamruhusu. Kwa hiyo tutakuwa naye siku mbili kuangalia maendeleo yake, lakini operation inaenda vizuri na anaendelea na matibabu na uangalizi baada ya kufanyia upasuaji. Ila nitoe wito tu kwamba kwa watoto kama hao inavyotokea watu wamewaona kwenye jamii, wawaibue wapeleke kwenye vituo vyetu vya afya tuweze kuwapa huduma, kwa sababu mtoto huyu amekaa muda wa miaka 8 ana hilo tatizo, lakini hakuwahi kwenda kutafutiwa huduma, na tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba lilimwathiri hata ukuaji wake na hata quality of life, maisha, yani ile hadhi yake ilikuwa kidogo, hakai, anatambaa. Kwa hiyo niombe tu jamii kwamba ukiwa na mtu wa namna hiyo wasiliane na vituo vyetu vya jirani, atapewa rufaa kupata matibabu sahihi.